This is KTN News.
On All Woman, we champion for women empowerment. We gave Susan Okioma, a struggling single mother and innovator, a national platform to market her new product.
I see myself in different countries. I see myself employing over 3,000 employees.
Susan won the Total Startup of the Year competition, and at position 2, she was awarded 1.5 million shillings.
Many of the guests told me, "We saw you on All Woman. That was very nice." For me, I really believe All Woman went a long way because our products are highly visual.
When All Woman heard about Inviolata Nabwire's 25 years of fistula, we traveled to Nakuru to find an isolated woman who had lost all hope. Inviolata and her husband could barely afford a decent meal, let alone seek treatment for her condition.
Sasa hapo hivyo nini, vile niliuliza daktari vile nini hiyo hali niko, daktari anasema vile amefanya, yeye alikuwa nadhani mimi ni mtu wa kukufa.
However, her condition was complex and Nabwire needed plastic surgery to reconstruct her birth canal. We are here at the Kenyatta National Hospital with Kisela Hillman, the daughter of Sarah Hillman, who offered to pay for Inviolata Nabwire's surgical procedure. You cannot build a peaceful world on an empty stomach.
Sometimes inabidi ukule, sometimes ukule tu mara, hawezi kula mara tatu kwa siku.
These women and their families were able to get a decent meal during the month of Ramadan, after well-wishers responded in large numbers to provide food items.
Tunawaombea Mungu awape baraka, awaongezee zaidi kuliko hii.
Na ile imani wamekuwa nayo tunashukuru, na nyinyi wenye kufanya na KTN pia tunawashukuru.
The world is a dangerous place, not because of those who do evil, but because of those who look and do nothing.
This is KTN News.
Karibu tena mtazamaji, na utatuia radhi kwa hitilafu hizo za kimitambo. Na basi tuendelee na taarifa zetu. Zaidi ya Wakenya 15 wamepoteza maisha usiku wa kuamkia leo katika ajali mbili tofauti. 9 kati yao walifariki katika eneo la Mai Mahiu, huku wengine 6 wakifariki katika eneo la Salgaa. Mwanahabari wetu Nico Mbua anaarifu.
Mazingira haya yanaashiria athari ya ajali yenyewe baada ya gari la abiria walimokuwa wakisafiria kugonga lori lililokuwa limesimama katika barabara ya Nairobi na Nakuru eneo la Mai Mahiu kisha kushika moto mwendo wa saa 7 alfajiri. Dereva wa lori hilo anasema kuwa gari lake lilipata hitilafu usiku wa kuamkia leo kisha akaamua kuliegesha kando ya barabara. Wakati wa ajali hiyo, dereva wa matatu ya Transline Sacco hakuliona lori hilo.
Wakati tulienda kuwaokoa, mimi nikaenda upande wa dereva na nikafungua mlango juu ilikuwa imekwama. Kufungua hivi kumtoa, alikuwa ananuka pombe. Baadaye wakati alitoka akarudi nyuma ya gari. Kurudi nyuma ya gari akatoroka, sikumuona tena.
Inadaiwa kuwa magari ya matatu ya abiria yalikuwa yakiendeshwa kwa kasi na matokeo yake yakawa vifo vya watu 9.
Iko jamaa moja alikuwa analalamika vile walikuwa amekuja na huyo dereva, vile alikuwa anakuja na speed.
Wakati huo huo, watu 7 wa familia moja wakiwemo watoto watatu wameaga dunia kwenye ajali ya barabarani eneo la Sobea, kata ya Salgaa, kaunti ya Nakuru, kwenye barabara kuu ya Nakuru na Eldoret.
Ajali hiyo ilitendeka dakika chache baada ya saa 7 asubuhi ikihusisha gari aina ya Toyota 110. Kwa mujibu wa maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Salgaa, familia hiyo ilikuwa ikitoka katika mazishi ya jamaa wao Nyeri kabla ya kugongwa na lori.
Tukapata hii gari ndogo imepandiwa juu na roli FH na basi ikaingia nyuma, ikapiga FH nyuma.
Ikapiga nyuma FH. Sasa hakuweza kuwepa hiyo gari ndogo, na already gari ndogo ndio ilikuwa iko na makosa, ilikuwa na overtake karibu gari kama 5 6 hivi, ndio ikawa FH akavaa nyuma yake, na nyuma ya FH ilikuwa kuna basi tayari, ndio ikasukuma ikazidi kupanda juu yake.
Dereva wa gari hilo alikuwa akipita trela kabla ya kugongana na lori lililokuwa likielekea Eldoret. Miili ya saba hao imepelekwa katika hifadhi ya maiti ya kaunti ya Nakuru. Nicholas Wambua, KTN News.
Waziri wa usalama wa kitaifa Joseph Nkaissery amesema kuwa serikali ya Kenya itaweka ulinzi mkali katika vyuo vikuu kama njia moja ya kukabiliana na visa vya itikadi kali. Nkaissery amesema taarifa za kijasusi zinaonyesha kuwa mienendo ya itikadi kali imekuwa ikishuhudiwa katika baadhi ya vyuo vikuu, hivyo pana haja ya kubuni mikakati ya kukabili tatizo hilo. Alizungumza akiwa katika chuo kikuu cha Mount Kenya. Kadhalika alisema kuwa polisi wanafanya uchunguzi kujua chanzo cha afisa wa polisi kuwaua wenzake.
We are in discussion with the Ministry of Education on how we can enhance the security of learning institutions, particularly universities, because we want to target the area of radicalization, which we know very much that is taking place in some of our institutions. So we want to put experts who will be able to help and be able to maybe to get the real problem, the cause of the problem before it gets out of hand.
Mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Kilifi Aisha Jumwa amewasuta walioasi chama cha ODM na kujiunga na upande wa serikali akisema kuwa wamejitia kitanzi kisiasa. Jumwa alimuonya aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha ODM Ababu Namwamba kuwa nyota yake sasa imetokomea.
Wembe ni ule ule, Wangilu, Balala, Mudavadi, Nyaga, na yeye tunamgoja 2017. Tumekupa kwa sababu hatukupiga kura kwa Jubilee 2013 kwa sababu zetu kama wapwani, na yale ambayo tulisema hatutapiga kura, Uhuru Muigai Kenyatta alipochukua uongozi ndani ya Jubilee, mpaka leo hakuna moja ambalo amelifanya. Tuna sababu gani za kupigia Jubilee? Nataka niwaulize nyinyi, tuna sababu gani za kupigia kura Jubilee? Nataka nimwambie Mung'aro, mahali alipotuacha tuko pale pale. Na hii story yake yeye kama mwanamume, baada ya kusimama ngangari na kujua wapwani wamesimangwa wapi, wanakosa nini, yamekazana tuingie serikalini tupate maendeleo. Nataka niwaambie, maendeleo yanakuja na taxpayers money. Na sisi tunasema ni ule ule wa kutu, twaujua wembe wao, twaujua wembe wao. Hawatatutisha sisi, na tunawaombea salama waende kama wale waliosema salama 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 we Mung'aro uende salama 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 we Ababu uende salama salama. Tuambieni kwa hisani, salama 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 we Mung'aro uende salama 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 we Ababu uende, wache Waluya na amani, wache Waluya na amani.
Na mtazamaji, basi tuendelee na taarifa zetu. Naibu wa Rais William Ruto amedokeza kwamba serikali imetenga shilingi bilioni 5 za ununuzi wa mbolea na pembejeo za ukulima humu nchini. Ruto aliongeza kwamba serikali itanunua tani 200,000, samahani mtazamaji, za mbolea zitakazosambazwa kwa wakulima wa kahawa na majani chai humu nchini.
Ile mambo ya vaccination ambayo zamani ilikuwa bei juu, we have now changed the mode of vaccination. Instead of it being water based, we are now moving to oil based, which will make us reduce the cost of vaccination by half. Ndio wakulima wengi wasipoteze pesa yao wakati tuko na magonjwa. Ningependa kusema vile vile kama serikali kwa budget ya mwaka huu tumeongeza pesa ambayo tutaweka katika ile subsidized fertilizer program. Sasa tumeweka 5 billion shillings in this year to be able to buy subsidized fertilizer for our farmers. And we have expanded the scope. Sio wakulima wa mahindi peke yake, wakulima wa mahindi, wakulima wa chai, wakulima wa miwa, wakulima wa kahawa, wote watapata nafasi ya kupatiwa mbegu na mbolea iliyopunguzwa bei na serikali.
Na Rais wa Uturuki Tayyip Erdogan ametangaza kuzimwa kwa jaribio la mapinduzi nchini mwake. Duru za kijeshi zinaarifu vikosi fulani vya jeshi vilijaribu kuipindua serikali Ijumaa usiku kabla ya Rais Erdogan kutoa wito kwa wananchi kujitokeza na kupinga jaribio hilo. Wanajeshi kadhaa wametiwa mbaroni. Mwanahabari wetu Mark Namaswa anaarifu.
Raia wa Uturuki jijini Istanbul wakiitikia mwito wa Rais Recep Tayyip Erdogan wa kujitokeza na kupinga jaribio la mapinduzi Ijumaa usiku, jaribio ambalo hatimaye lilifeli. Waandalizi 104 wa mapinduzi wakiuawa, wengine 1563 wakitiwa mbaroni kwenye miji kama Ankara na Istanbul. Raia wengine 90 wakifariki baada ya kujitokeza mitaani kupinga mapinduzi. Jaribio hili lilianza kwa milio ya risasi Ijumaa jioni, ndege za kijeshi zikipaa chini kwa chini, madaraja mawili jijini Ankara yakitwaliwa na wanajeshi kwenye vifaru. Majengo kama bunge, ikulu ya rais na eneo la kitalii la Marmaris alikokuwa Rais Erdogan kushambuliwa. Kisha wanamapinduzi wakatangaza amri ya kijeshi na marufuku ya kutoka nje. Lakini ujio wa raia mitaani, polisi na wito wa rais ukatibua jaribio hilo. Wanajeshi kwenye makao yao makuu jijini Ankara wakajisalimisha kwa polisi. Rais Erdogan ameelekeza lawama kwa mhubiri na mwandani wake wa zamani Fethullah Gulen aliyetafuta hifadhi jimbo la Pennsylvania, Marekani kwa kuandaa mapinduzi. Gulen amekanusha kuhusika huku hali ya utulivu ikirejea wakati wa mapambazuko Jumamosi. Mark Namaswa, KTN News.
Na mtazamaji, tukirejea humu nchini katika kaunti ya Kajiado, kinyang'anyiro cha ugavana katika kaunti hiyo kimeshika kasi baada ya baadhi ya wagombea kutafuta stakabadhi za elimu kukidhi mahitaji ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Daniel Olekina Livondo ambaye ametangaza kugombea katika tiketi ya Jubilee amesema kwa sasa atakabiliana vikali na mgombea wa ODM Francis Mtalaki. Ametuandalia taarifa hiyo.
Ni densi ya jamii ya Wamasai kumkaribisha Daniel Nina Livondo nyumbani mwake baada ya jasho la kukamilisha masomo ya shahada. Livondo anayepigiwa upatu katika kiti cha ugavana alitumia fursa hiyo kuelezea umuhimu wa masomo.
Masomo ni kitu cha maana. Hiyo tu ndio kitu ambaye mzazi anaweza mpatia mtoto wake, na ninashukuru kwa sababu wenzetu hawa wanafaa hii mashuka, wameshaelewa Na kuitambua kinagaubaga kuwa elimu ndio chanzo cha kila kitu, ndio ufunguo wa kila kitu.
Wabunge katika muungano wa Jubilee walichukua fursa hiyo kumpigia debe kutokana na kuwa sasa kimasomo amehitimu kuwania kiti cha ugavana.
Livondo akiwa governor, Kores ako ndani ya hiyo serikali, Lenku ako ndani ya hiyo serikali, lakini wote watatu wakipoteza, wote watakaa nje kwa baridi miaka 5. Anaimesema na wao kukaa nje, wote kukaa nje, wao watatu, inamaanisha 70% ya kaunti tuko kwa baridi.
I promise to be a servant leader and my government will ensure equity and management dissolution of available resources in all areas mentioned.
Lakini hata wao wanafahamu fika kuwa haitakuwa rahisi kumenyana na gavana wa sasa David Nkedianye kutokana na kuteguka kwao wanaosema kulisababisha wao kupoteza kiti hicho. Francis Mtalaki, KTN News.
Na katika kaunti ya Nyeri hali ya taharuki imekuwepo baina ya serikali ya kaunti na bunge la Nyeri. Wawakilishi wa wadi na gavana wa Nyeri wamekuwa wakirushiana cheche za maneno na kulumbana ama kulaumiana kuhusiana na matumizi ya hela za umma. Na huku siasa zikiendelea kutokota katika kaunti hiyo ya Nyeri, inaonekana kuwa baadhi ya wawakilishi wa wadi waliokuwa wakimkemea gavana zaidi wamebadilisha msimamo. MCA Jesse Kamuri wa Wamagana na David Ndirangu wa Iriani wanaonekana sasa kuimba wimbo tofauti baada ya kutangaza hadharani kuwa watamuunga mkono Gachagua. Gavana huyo anatarajiwa kukutana na wawakilishi wa wadi bungeni wiki ijayo ili kujadiliana kuhusu masuala ya bajeti ambayo yamekuwa yakileta utata mkubwa.
Sisi kama viongozi wa Nyeri, mimi nataka kulai viongozi wote, ni muhimu tukae chini, tuongeleshane, tukubaliane na ndiposa tuweze kuenda mbele, kwa sababu tusipokaa chini kama viongozi, gavana avute pande yake, MCAs wavute pande yao, ile kitu itakuwa ni kwamba wananchi ambao wametuchagua ndio wataumia, na hatuwezi kutaka kuonekana kwamba Nyeri County kati ya kaunti zote 47 sisi tunakuwa namba 42.
We will now be able to sit down with the members of the County Assembly of Nyeri and resolve these issues and respect the people who elected us. Because Nyeri is not Gachagua, Nyeri is the people of Nyeri. Na hawa ndio tunapatia service. Kwa hivyo sisi wote tukiwa governor, tukiwa senator, tukiwa mbunge, kazi yetu sisi wote ni kupatia service watu wa Nyeri.
Wakulima wa majani chai ambao ni wafanyikazi wa kampuni za Finlays na Unilever wanatishia kuendeleza mgomo iwapo hawataongezewa mapato yao. Gavana wa Kericho Profesa Paul Chepkwony alikuwa miongoni mwa waandamanaji. Martin Koskei anaarifu.
Hivi ndio hali ilivyokuwa mjini Kericho. Wafanyakazi hao katika sekta ya majani chai wakiendeleza mgomo wakitaka nyongeza ya mshahara wao. Safari hii iliendelea kuvutia umati mkubwa wa wananchi waliojitokeza na kuungana na waandamanaji hawa ikiwemo gavana wa Kericho Paul Chepkwony.
Sisi kama wafanyakazi tunauliza Unilever Tea waheshimu koti. Wako na code of business principles yao. Article 2 inasema ya kwamba wataheshimu sheria ya nchi ambapo wanafanyia nini biashara,
Nimepata malalamiko kuhusu mashine kwa vile watu wengi wanafutwa kazi. Mimi sasa nimeongea na ma MCA, tutaweka ile sheria inasema pahali kuna watu wa kutosha kama Kericho, hakuna kuweka mashine.
Serikali ya kaunti ya Kericho iliwasilisha kesi mahakamani ikitaka kuwaondoa wamiliki wa kampuni hizo wakidai muda wao wa kuyatumia mashamba yao umeisha, hivyo basi usimamizi wake urejeshwe katika kaunti ya Kericho. Walidai wakuu wa kampuni hiyo walikiuka agizo la mahakama kuhusu nyongeza ya mishahara.
kwa sababu kuna mtu mzungu anataka kuhifadhi interest yake. We are also standing for the interest of our union. Koti ilitupia 30%, tulipwe 30% ndio tuende nini? Sawa sawa.
Tukio hilo limekuwa kubwa kiasi cha kuwahusisha viongozi wengi wa siasa ikiwemo seneta wa eneo hilo Aaron Cheruiyot. Bila shaka huenda kukashuhudiwa mvutano mkubwa kati ya wamiliki na wafanyikazi hawa wanaodai kukandamizwa.
Uhifadhi wa mazingira na hali ya afya katika kaunti ya Taita Taveta sasa umepigwa jeki. Hii ni baada ya kundi la vijana 40 kutoka eneo bunge la Wundanyi kupewa mafunzo kuhusu jinsi ya kutengeneza jiko la kisasa ambalo litatumia kuni chache ikilinganishwa na jiko la kitamaduni ambalo limekuwa likitumika.
Ni baadhi ya changamoto ambazo Faith Ngele, mkazi wa wadi ya Mbale, eneo bunge la Wundanyi, amekuwa akipitia kando na safari ndefu za mara kwa mara kutafuta kuni, kwani jiko hili hutumia kuni sihaba. Uzinduzi wa jiko lenye muundo wa kisasa katika eneo hili sasa kutapunguza baadhi ya matatizo haya, mbali na kuleta ajira kwa vijana wa eneo hili.
Sisi wenyewe tunajisaidia, moshi hakuna. Ha? Kwa sababu watu wengi hapa wanajua wameumizwa na hii moshi kwa sababu ya kifua. Sasa tumeona kwetu sisi itatusaidia sana sana, kwa sababu pia tumetengenezewa bure, hatujatoa hata shilingi kwa sasa hivi, kwa sababu sisi tunatengenezewa tuonyeshe watu wengine vile hii smoke inavyosumbua watu, watu watumie jiko hili nzuri. Hata sisi tunataka tuondoe hili lingine la kitambo, maanake limetutia hasara sana.
Kulingana na mwanzilishi wa mradi wa vijana kaunti ya Taita Taveta, Violet Mbithi, kumekuwa na ongezeko la kina mama vijijini wanaopata matatizo ya kiafya wanapopika, huku visa vya ukataji miti kiholela vikiongezeka.
We have trained one youth here and they go and construct one jiko for 5,000 shillings. And we say that that particular youth is going to construct 30 jikos in a month. So you can just do the math. 5 times 30,000, that is 150,000 shillings that the youth has generated. Now we want to spread this knowledge all over Kenya.
Kitambo alikuwa akinunua kuni mingi, lakini jiko ambalo limejengwa, hii rocket stove, inatumia kuni moja ama mbili. So tunaona hapo zile pesa walikuwa wanunua nazo kuni watazisave kununua vitu zingine.
Tayari vijana hao wametengeneza zaidi ya majiko 150 baada ya kupata mafunzo kwa siku 8, huku wakijipa mapato ya kati ya shilingi 3,500 na 5,000 kwa kila jiko linaloundwa kwa saa 6. Kaunti ya Taita Taveta ni ya pili kunufaika na mradi huu baada ya kaunti ya Machakos. Cecilia Kesho, KTN News.
Na mtazamaji, kutoka kaunti ya Taita Taveta tuelekee kaunti ya Murang'a. Viongozi kutoka kaunti hiyo ya Murang'a walifanya mkutano kutatua baadhi ya mambo ambayo yanasemekana kuwa kikwazo katika kaunti hiyo. Masuala yaliyojadiliwa ni pamoja na madai ya ufisadi. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki na maelezo kamili.
Ili walazimu wao kuitisha kikao kilichoongozwa na wazee kutoka kaunti ya Murang'a ambao kwa muda sasa wamekuwa wakiona jinsi kaunti hiyo imekuwa ikiendeshwa, mambo huenda yakatumbukia nyongo hivi karibuni.
We want to do things or talk about things that unite us. Things that divide us, first of all, that is not on our agenda. Our agenda is unity, and unity is a very important thing to us. You cannot develop unless you are united, so that whatever project we have will be adopted by the whole county, not just part of us.
Each one of us, and this is important to note, each one of us has a role that they were elected to in the county, whether as governor, as deputy governor, whether members of the county assembly, and whether people like us as members of parliament. Each one of us has a role to play. And when you do your role in your constituency or in the county, and when you ask questions, they should not be perceived as division. It is a question of checks and balances, and that is what the Constitution provides for.
Murang'a used to lead in practically everything. I remember there were times when Murang'a County Council would lend money to the central government. I remember the time when Murang'a schools used to be in the national level. We want to know what has happened.
Ikiwa zama ilikuwa hivyo, sasa sura waliochukua ni madai ya ufisadi ambayo karibu ya mteme gavana Mwangi wa Iria.
We are not political. We are there to work hand in hand with the members of parliament and the other leaders of Murang'a.
So when you talk about issues like corruption, they are the issues we want to tackle, right? But it's not about political issues, but the things that bring us together, the things that make us move together, the things that bring back the glory of Murang'a County.
We as eminent persons, and I'm sure you heard what the senator said, we are not in some of these are allegations which are not proved. The government of Kenya has its own machinery to deal with them.
Kando na hilo, Kumekuwepo na mvutano wa ni nani mbabe wa kisiasa katika kaunti hiyo, huku kila mmoja au kila kundi likionekana kulaumu mwenzao. Kinachosubiriwa ni kuwa walichoafikiana kitazaa matunda na kutuliza uhasama ulioko hadi sasa. Francis Mtalaki, KTN News.
Na mtazamaji, kwa upenzi wa makala ya Mirindimo utatuia radhi, muda wetu umekwisha, lakini nakuahidi kwamba hapo kesho tutaweza kukuletea marudio ya makala ya Mirindimo. Na basi namuona upande wa pili wa studio mwenzangu Frank Otieno yuko tayari kutuletea dau la elimu. Sijui hii leo ametuandalia nini, Frank?
Naam. Asante sana mwenzangu Mary Kilobi. Kuna mengi tu, kuna mdahalo wa kukata na shoka hii leo. Hivyo basi ningependa watazamaji wetu wakae ange kabisa kwa ajili ya kupata mawili matatu kuhusu mdahalo huu ambao kwa kweli usitaki kukosa.
Na mtazamaji, basi huyo ni Frank Otieno ambaye namwachia sasa aendelee. Tukutane mwendo wa saa 1 nikiwa nakuletea taarifa za KTN leo wikendi. Jina langu ni Mary Kilobi.